Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni ulimwengu wa siasa, na ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Watu wanaipost sana hiki kitu ambacho huyu jamaa anazungumzia hapa, so tumsikilize kwanza, alafu niizungumzie kiundani zaidi ili tuelewane.
Whatever I want to say is about this Homa Bay thing. Ona, wakati Gachagua, ile kampeni ya Ol Kalou, watu wa Linda Mwananchi walikuwa wanataka kuenda Ol Kalou, lakini Gachagua alitoa onyo akasema kwamba msifike hapa. Irungu Kang'ata alijaribu, dereva wake alishutiwa na dereva, hakushutiwa na polisi, hakushutiwa na serikali, alishutiwa na watu wa Gachagua, which means Gachagua alishaamua ya kwamba Mount Kenya ni yake, hakuna mtu ataenda hapo without his permission. That is politics. Politics is local, kila mtu lazima kuwe na base yake. Kaguchia mwenyewe anatoka huko Central, alisimama juu ya gari akasema kwamba Central Kenya tuko nyuma ya DCP, tuko nyuma ya Gachagua, wale watu who will have contrary opinion tutawatoa mpaka chini ya vitanda. Alisema hakusema? Si alisema? Lakini hapa Nyanza nataka kutuletea ujinga. You see, Raila Amolo Odinga was the father of democracy. Wajaluo, you have to be democratic. Lakini the rest of the country is not democratic. Hii democracy inakuwa measured tu hapa Luoland, hapa Nyanza. Tumesema hapana, watu wa Homa Bay, kazeni. I am telling you, sisemi ya kwamba muue mtu, but kazeni mtu asiingie hapo. Kazeni venye Gachagua anakaza huko Mount Kenya. Kazeni venye Ruto anakaza pale Rift Valley. Kazeni kabisa kabisa kabisa. Kazeni venye hata Wetangula anafanya hapa Bungoma. Kazeni kabisa. Because this is what politics is. Si ati sisi Wajaluo kwetu ni mahali mtu anaweza kuja tu afanye venye anataka, aongee venye anataka, akuja tusi mpaka sitting governor alafu aende nyumbani because we are democratic. No. Mimi nataka kusema hivi, watu wa Homa Bay, msikubali hawa watu waingie, na wakiingia ikuwe ile mbio, mbio za sakafuni, sijui mbio gani, ikuwe mbio ile next time wakitaka kukuja wajue Homa Bay tunaenda kukimbia. Kisumu the same, ijulikane kwamba Nyanza sisi pia kuna venye tuko, kuna yule mwenye tuna support, kuna ile party tunajua, because there is no way Central mmeacha. In fact, Linda Mwananchi hakuna siku wameenda Central. Mimi umeona Sifuna akiokota pesa huko Central? Hawezi fanya hiyo ujinga huko because anajua Gachagua ni mkali sana huko. Gachagua huko ni mkali, hawezi ingia. Ataenda huko Uluyani afanye mambo yake, atakuja hapa Nyanza afanye mambo yake. Nairobi naye kila mtu anaweza fanya mambo yake kwa sababu Nairobi is capital city, lakini hawezi vuka hiyo boda akienda Kiambu, aende Nyeri, aende Nyandarua. Oh, hiyo ndio siku Gachagua atawapea kichapo cha umbwa, lakini watakuja hapa Nyanza wanafanya venye wanataka. Watu wa Homa Bay, kazeni. Gladys Wanga kaza, Opondo Kaluma kaza. Mi nimeongea hivyo na nimemaliza hapo. Wenye watanitusi wanitusi, hamuelewi siasa. That is what politics is.
Yangu mimi nikikupata unaongea hivi, hata siwezi nikakaa hapo, kwa sababu sitaki kuargue na wewe. Wewe ni mtu ambaye hauoni kitu ambacho ni kizuri kwa jamii, yaani umeangalia ukaangalia, hauoni kitu cha maana cha kuzungumza ambacho kinaweza kikajenga jamii. Kwa mtu yeyote ambaye anafikiria anavyofikiria huyo jamaa, ni sawa na watu wengine ambao wako sehemu fulani ambao wanasema tena loud and clear kwamba wale kwa sababu huwa wanaiba na sisi tuendelee kuiba. Trust me, hata kama Rigathi Gachagua alikataa watu wasiende Ol Kalou, hata kama Rigathi Gachagua alituma mtu apige dereva wa huyo Kang'ata risasi au chochote ambacho kilitokea pale, hakikuwa kitu kizuri. Kama ilitokea hivyo wanavyosema, hakikuwa kitu kizuri. Whether Coast inakataaga watu wengine waingie kwao, whether Mount Kenya wanakataa watu wasiingie kwao, whether Western wanakataa watu wasiingie, haitakiwi kutumika kama sababu ya watu wa Nyanza kukataa watu kuingia kwao. Hiyo sio nchi ambayo tunataka. Tunataka nchi ambayo kila mtu mnaweza mkaact kama example watu wa Homa Bay. Yeah, watu wengine wakienda wao Mount Kenya wanafukuzwa, wakienda si Western wanafukuzwa, wakienda si wapi. Nyinyi basi hakikisheni mna act kama mfano kwamba jamani, sisi huku huwa tunakaribisha kila mtu. Sio kama tunaelewana. The same thing naonaga watu wakisema, oh, na nyinyi Mount Kenya mmekula sana, mmeletewa sana development, achana huku kwetu sasa tuletewe, kwa sababu tuna watu ambao wanatuwakilisha kwenye serikali, nyinyi hamna, kaeni huko kando. Sio nchi ambayo tunataka hiyo, sio nchi ambayo tunataka. Yaani tunataka nchi ambayo you're free to move, una ruhusa ya kwenda kila sehemu, unaweza ukakaribishwa vizuri, au kama hawataki kukukaribisha, wewe fanya mambo yako, nenda.
It's that simple. When it comes to mambo ya development, kila sehemu inatakiwa kupata development. Na kama nadanganya, maybe uniambie WJ haitakiwi kwenda hivyo. Kila sehemu inatakiwa kupata development. Hizi story ambazo mnasemaga hapa, oh, wale walipata na sisi pia sasa this time round wacha tupate kwa sababu tunawakilishi kwa serikali, wale wacha wakae kwenye opposition. It doesn't make sense. Tunataka nchi ambayo rais anajua kuna counties 47, counties zote zinatakiwa kupata mgao wa kutosha, na basi inatakiwa kwamba watu ambao wanaongoza counties hizo 47 wafanye kitu ambacho kinatakikana. Pesa kama inapelekwa Marsabit, wacha ipelekwe Marsabit. Kama inapelekwa Mombasa, wacha ipelekwe Mombasa. Kama inapelekwa Siaya, hivyo hivyo. Kila sehemu inataka kupokea. Minds kama hizi hapa ndo zinafanya hata tusonge mbele. Yaani mtu anafikiria kwamba yeye kwa sababu wale walikataa watu wasiende huko na sisi ni yani wewe una promote ujinga. Before niendelee, niseme asante kwa wewe ambaye umelike video hii hapa. Kindly like the video kama bado, utakuwa umenisupport sana. Kwa wale ambao tayari wamelike, bwana asanteni sana, mmenisupport pakubwa sana. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, kindly do that kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini before niendelee, nataka niwakumbushe kuhusu project ambayo tulifanya Kakamega. Nataka niwashukuru sana Team Double Updates, tulifanikiwa pale Kakamega, tulimjengea kijana Evans nyumba ambayo ni ndogo tu ya room mbili, and kiukweli kwa mara nyingine tena nawashukuru kwa support yenu ambayo imeonekana. Kidogo kidogo chetu bwana tumeiunganisha na mwisho wa siku tukafanikisha, tukabadilisha at least kitu hata kama sio kubwa vile. Hiyo hali inatakiwa kukauka kwanza, alafu ndo itengenezwe. Kwa wale ambao wanajua maisha ya nyumbani, wewe inawekwa kwanza udongo, inakauka tena, watarudia kama mara tatu hivi ndo iwe inaonekana vizuri, but so far nyumba imesimama and nawashukuru sana. Kwa wale ambao wanajiuliza mbona kama hueleweki Double J, so hapa Double Updates each and every month waga tunakuja pamoja, tunashirikiana, tunachanga kidogo kidogo, 150 hivyo hivyo, alafu tunaingia mtaani tunasaidia watoto yatima na watoto walemavu. So Evans aliponitafuta, yeye anatoka huko Kakamega, mimi mwenyewe nilienda mpaka pale, nikakaa pale one week, and kuna watu hapa nilikuwa nawasiliana nao kwa simu, tukachanga polepole, tukajenga tukafikia hapo. So mimi ninachowaomba ndugu zangu ni kama tunaweza tukapata mattress na vitu vya jikoni, itakuwa vizuri sana kwa mtu yeyote ambaye anataka kumsupport Evans. Details zangu ndo hizi hapa, and amekuwa akiishi na shosho pale kwa nyumba, and that's the reason why tulimjengea. Maybe kwa mtu ambaye anaulizia why I did that, alikuwa anakaa na shosh nyumba moja, condition yenyewe ya nyumba ilikuwa mbovu sana, and kwa umri kama huo, kwa mzazi yeyote ambaye anatazama, ukishafika kijana mwenye umri kama hiyo, unatakiwa kuondoka at least na uanze maisha yako, lakini hatungewapeleka mbali sana, no, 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 ingekuwa ni vigumu kwa sababu ukiangalia vizuri Shosh anahitaji Evans, Evans pia anahitaji Shosh, so lazima wawe karibu. Ndio maana nyumba tukajenga tu hapo kando ya nyumba ya Shosh, so at least watakuwa pale. Bado tuna kibarua kwa sababu tulitaka afanye angalau kitu pale nyumbani, anaweza akasaidia Shosho. So kama kuna wale ambao bado wanaweza wakatusupport kwa namna moja au nyingine, kwa sababu bado tunaendelea na challenge 150, chochote ambacho mtu anaweza akapata tumwekea, hata kama ni biashara za vitu vya ndani kule ambazo watu wanaweza wakaenda kununua kwake, itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu hata nilikuwa nafikiria kama tukimfungulia biashara center kuna nini hiyo, kuna wheelchair by the way tulimtafutia, kwa sababu hata anavyotembea unaona kuna ugumu, tulimtafutia wheelchair, afu barabara yao yenyewe mbaya sana, yani kuteremka mpaka chini inakuwa ni vigumu sana, so tukasema hiyo wheelchair maybe anaweza kawa anaenda nazo sehemu zingine mara moja moja tuseme, but kama bado yuko pale nyumbani tunaweza tukamtafutia kama kabiashara kadogo tu ambako anaweza akafanya and mwisho wa siku wakapata kusurvive pale, kwa sababu niambie watasurvive vipi pale? Shosh ndo ashakuwa mtu ambaye sidhani kama anaweza sijui akaenda kufanya kazi yeye mwenyewe. Evans sidhani kama anaweza akaajiriwa, sio aende kazi asubuhi arudi usiku, inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo kama wakipata kitu cha kufanya pale, hiyo inawasaidia wawe wana survive pale, and mimi nina uhakika everything is gonna be alright. So tunafanya bado challenge ya 50 kama tulivyofanya mwanzoni wakati tunajenga, na hii hapa ina muhimu kabisa, mimi naamini muhimu kabisa ni upande wa biashara ndogo tu ambayo anaweza kafanya. Tukiwa kama na budget ya kama 15,000 tunaweza tukamwanzishia ya nyumbani, kwa sababu vitu kama mattress Watu wanaweza wakasimamia vitu kama vitu vya jikoni, watu wanaweza wakasimamia, but biashara ni muhimu sana pale. Na najua ataichukulia serious, he promised me, kwa sababu ndo way pekee tu ya kusurvive pale. And naamini everything is gonna be all right. Details zangu hizi hapa kwenye screen yako. Mtu yeyote tu ambaye anataka kusaidia chochote kivyo vyote vile upande wa biashara, mimi nitashukuru sana. Kama kuna mtu anaweza akatununulia hata kama ni mafuta ya salad hapa ya kupika, hata kama ni 20 liters, hata kama ni 10 liters, hata kama ni 5 liters, there is no problem. Itasaidia. Majani, chumvi, hivyo vitu vya kawaida ambavyo vinatakikana pale mtaani. Naamini itasaidia sana. Safi, tuendelee. So akina Sifuna wamefanikiwa kuingia Homa Bay and kitu kisikudanganye kwamba yeye waliopangwa sasa hawatafanya sijui nini. Sikiliza, akina Sifuna wamefaulu kuingia Homa Bay, crowd ipo inaonekana, na nilikwambia whether crowd imetokea ama haijatokea, kwa sababu crowd isipotokea then it means kuna hapa vitu viwili, goons wameharibu ama maafisa wa polisi wameharibu. Na mimi nataka nikwambie, yani wao kwenda huko si tu kwamba hawana watu, wana watu. Watu wanaweza tu wakakosa kujitokeza kama wanahisi ulinzi sio nzuri, but tumeona maafisa wa polisi wakijaribu kupiga tear gas wale watu ambao walikuwa wanajaribu kupiga akina Sifuna mawe, which ni kitu kizuri, but bado najaribu kuimonitor kwa sababu unajua tena maafisa wa polisi wanaweza kawa wanatupa tear gas kwa wafuasi wa akina Edwin Sifuna, ndo mwisho siku kusionekane crowd na nini na mambo kama hayo. But again, so far so good, nimeona wanaendelea vizuri, but nataka pia ni add kitu. Nimekuwa Homa Bay juzi, vijana, hii kazi hainaga malipo yoyote eti ya kudumu. Mi nakwambia ukweli, utakuja kuwa mlemavu bure, utakuja kutolewa macho, utakuja kukatwa hata shingo, utakuja kukufa hata yani ukifikiria ni mchezo mchezo hizi vita ambazo mnaziona, kwa sababu hapa hakuna eti kuna watu specifically watu fulani wa sehemu fulani ndio wanajua vita. Opondo Kaluma sikudanganyi, Gladys Wanga sikudanganyi. Hakuna sehemu eti ni maexperts wa vita. Kila mtu anaweza kapigana, lakini angalieni kupigana kwenu inawaletea kitu gani. Sasa kwa mfano leo Jumapili, I'm sure kuna kina mama, kuna shosh, kuna kina nani, wale tu ambao wana mboga zao, wanaenda wanachuna wanapeleka pale sokoni watu wakanunua mboga zao. Leo hakuna biashara ambayo inaendelea Homa Bay kwa sababu hakuna siku watu hawafanyi biashara. Even Sundays people do business. Umenielewa? So leo Homa Bay ina lose. Watu hawafanyi biashara, watu hawaendi kununua vitu kwa sababu wanajua kuna vita inaendelea hapa. So nani ana lose? Mimi nikiwauliza nyinyi vijana ambao mnafanya vitu vya ajabu ajabu. Mawe hizo ambazo mnazirusha na si ni wazazi wenu ambao wana kazi ndo wana lose hizi vitu? Ni wazazi wenu hao hao ambao wanang'ang'ana huko wapeleke vitu wauze, ndo mnawazuia wasiende kuuza kitu kina. Mbona mnachukulia vitu vingine serious, afu mwisho siku hasara ndo inakuwa kubwa? Eti sasa huku watu wasiingie, haya huku watu hawaingii, biashara mfanye. So wale ndo wamelose au nyinyi ndo mmelose? Sometimes let's behave jamani, to behave tu, tufanye kitu ambacho let's do the right thing. Mimi ndo kitu ambacho waga mimi naomba watu wafanye, just do the right thing. Hao ambao wanawatumia leo ukifariki kwa mfano, ukifariki leo, Opondo Kaluma hawezi kukuja kuwaletea kitu. Hawezi, na wazazi mimi nawaomba ongelesheni hawa vijana. As much as wanaweza kawa ni kichwa ngumu, vichwa ngumu, wanapangwa wanaenda kufanya vurugu na nini, but hakikisheni mnaongelesha hawa vijana. Yaani hatutaki nchi ya watu kuuana. Nimeona watu wanarushiana mamawe huko left right center, left right center. Nikasema jamani, na ni watu wa Homa Bay tu, si tu kwamba wengine wametoka Kisumu, wengine wametoka wapi. Ni watu wa Homa Bay tu, watu wametofautiana tu kisiasa kwamba sisi ni Linda Mwananchi, sisi ni ODM. No problem. Mtu wa ODM akienda sehemu, wacha aende kwa amani. Yule wa Linda Mwananchi akienda sehemu, basi wacha aende kwa amani. Wacha tuishi maisha ambao kila mtu yani haogopi kwenda sehemu, inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kama tunataka kutumika hivi, niamini, sisi ndo tutakuja kulose watu ambao tuko chini. Na vijana hata unaweza kuongea hivi hawasikii. Kikutana na Opondo Kaluma anamwambia enda ukavunja hoteli ya mtu fulani, anaona that's the right thing. Wewe hujui hata mtu amechukua muda gani mpaka ana invest kwenye kutengeneza hoteli. Ni pesa nyingi sana, ni millions. Wanatumia hata up to 1 billion kutengeneza tu hoteli. Hapo kwa beach kutengeneza hoteli sio rahisi. Watu wanajituma, watu wanahangaika, watu hawalali. Wewe unaenda kupiga kioo, unaenda kuvunja sijui mlango, unaweza sijui kuharass wafanyikazi. Wewe una akili yako inafanya kazi kweli? So yeah, tafadhalini just do the right thing.
Nimeona watu wa kina Sifuna security team ya kina Babu Owino wamefanya kazi nzuri sana bwana, wamefanya kazi nzuri sana, wanaendelea kulinda kabisa viongozi, and a very big shout out pia kwa wafuasi wote walinda mwananchi ambao wanaendelea kutembea na wao, yani kikiumana kinaumana wakiwa wote pamoja, mambo yakienda vizuri wanaenda tu wakiwa vizuri wote. So mimi niwashukuru ndugu zangu ambao mnaendelea kupambana na mmeamua mnaendelea kupambana mpaka dakika za mwisho. So updates ni nyingi sana na usikae mbali, usonge mbali sana kwa sababu nakuja na muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunajadiliana, tutakuwa tunawasiliana, niwape nini inatokea sehemu gani na ni kwa sababu gani, then everything is going to be all right. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Usisahau kulike video hii hapa, maana ukilike utakuwa umesaidia kupush pia iwe imefika sehemu zingine. Asante.